Ameletwa kwa kazi maalum kuzuia Simba. Na hii niwaambie wana Simba, kila tukimwona Arajiga tumlani.
Kwamba anarudi kwenye bango. Eh?
Mechi zote za matokeo Simba kupata, kumbukeni mwaka jana nani alitumwa kuzuia Simba?
Kwamba mmeanza kutoa laana Kisugu.
Kumbe tangu mwaka jana.
Mbona mapema sana?
Nani? Nani? Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.
Unazungumzia laana lakini mwanzoni mwa msimu.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, tunawapongeza wachezaji wetu,
Mwanzoni mwa
Kisugu.
wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi nzuri.
Kidogo kidogo Kisugu.
Sisi kama mashabiki wa Simba tutajitoa, tutaendelea kuisupport timu yetu kwa sababu tunaamini wachezaji wetu wanajitoa, wanapambana kwenye jasho na damu. Inshallah mimi naamini kwamba tarehe 9 tutakuwa Arusha. Kikubwa ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tutakwenda Arusha. Lakini waandishi wa habari niwape usia. Duniani tunapita, kwa Mungu ndio kuna pepo zaidi kukaa kwa kustarehe. Kwenye ukweli semeni ukweli. Arajiga ameharibu game. Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Kidogo tu kabla hujaondoka Kisugu. Mwanzoni mwa msimu Simba mlisoma Albadiri. Sasa hivi mnakwenda kwenye kuombea dua kwa ajili ya Arajiga.
Na kutoa laana.
Ni version nyingine.
Sifa ya mwanadamu atakaliona jambo lolote aliendi sawa ni kumrudia Mola wake. Kwa hiyo kama sisi tulienda kusoma Al-Badri na bado tunaendelea kutoa laana, maana yake bado tunaendelea kumpelekea Mwenyezi Mungu malalamiko yetu, kwa sababu sifa ya Mungu ya kwanza hapendi dhuluma. Leo Simba amedhulumiwa kwa sababu mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17. Mbona nikisema hapo mwandishi nyinyi hamtaki? Kwani mwandishi gani anaweza kukataa akasema tafsiri 17, sheria 17 imetafsiriwa vizuri? Mwandishi gani anyoshe kidole? Na natoa ofa mimi aseme. Na hii kama kuna uwezekano tuitishwe mimi na Arajiga tukae tutafsiri sheria. Sheria 17 ziko wazi, tunasoma.
Labda wewe umepata wasaa kupitia marejeo kuliko yeye.
Yes.
Ikiwa limetokea sekunde marejeo ya video.
Kwa hiyo amepewa na kushukuru sana mwandishi. Kwa hiyo kwamba kama linatokea sekunde na ndio maana karibu. Sema ndio twende sambamba. Kwa hiyo ndio maana karibu.
Ndio inawezekana.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Kura inaenda kwa Clatous Chota Chama, ikitoka kwa Chama inaondoka kwa Libisa Gwe, umeona, kwa mwalimu inarudi ndani. Leo Kante alikuwa ananyumbulika hatari. Walikuja wawili ujue wale.
Wakakutana
Wale Kante alikuja Kante leo kafanya balaa hatari mpaka wakamuingizia na Kanuti, katoka mtu wa mbele wamemuingiza Kanuti kuongeza ili ametoka Saaduni juu akaingia Kante ili mradi kumfanya Kante asizunguka, kazunguka bwana, hatari yule. Leo kafanya balaa, mimi sijawahi kuona mpira aloupiga mwingi ulikuwa Simba Day na leo. Leo kama hao watu waliokaa wangesema man of the match kusema yule goalkeeper hawajashindana. Kwa hiyo ina maana balaa wale Kante walikuja wawili ujue. Sijui nyie labda hamkumbuki.
Wawili.
Walikuja wawili na maneno yalikuwa mengi na Simba tukatukanika sana. Alikuja mmoja anaitwa Musa Balakonte. Tukaambiwa Simba tunamtaka sijui nini, usajili wake uko mkubwa sana, lakini hadi sasa hivi sijui yuko Sera wa Haji, sijui yuko Mwaisela, yuko odi gani, hatumuoni. Watanzania wanataka kumuona, walikuja wawili. Bwana msinishike bega bwana, tafadhali. Nataka makende yangu mimi. Tafadhali bwana. Raha za mtu hizo. Upete uwalinde bwana, nilindie. Nazareth Upete, wewe ndo una fitina. Unilindie lindie bwana, wewe sogea kidogo nyuma bwana. Acha hayo mambo yako.
MZARAMO golikipa umemuona?
Aishi Salum Manula Tanzania 1.
Kajitahidi. Kajitahidi. Ukicheza na Simba utakuwa man of the match kwa sababu inakuwa uwanja umeinama. Muda wote tunakwenda sisi, muda wote alikuwa anachelewesha, si umewaona eh?
Na Kasila umemuona? Jibril Kasila.
Sasa hapo nani bora zaidi ya mwenzie? Aishi au Kasila?
Ukiona umeachwa timu kubwa umeenda timu ndogo, kiwango hamna au una shida. Sasa shida wengine hawawezi kuivumilia. Ukiona umetoka huku umeondoka, umeondokaje? Una shida. Sasa ukakae na kitu chenye shida, huwezi kukaa. Unaweza kuwa na kiwango lakini una shida. Kama swaumu umeiweka mbele kuliko chochote, huwezi kukaa. Huyo unayomsema aliwaliza watu Morogoro, mie nikiwepo mmojawapo, au kumbuki?
Na wewe ulilizwa.
Kwa hiyo ina maana uweze mwache aendelee huko huko kwingine. Sie kila anayokuja Simba wana bahati ya makipa. Kila goalkeeper anayokuja anakuwa mzuri. Kwa hiyo hiyo kwetu ni furaha kwetu.
Nani bora kakukosha leo hii kwa upande wao ambaye unadhani hata akija Simba Sports anafaa?
Kwenye goalkeeper, wachezaji au nini?
Si wote wachezaji?
Wachezaji sie tumepambana vizuri.
Wao timu yao.
Mchezaji wao akuja Simba labda kwa sasa hivi anaweza pia akaja kugombania nafasi labda Faisal Salum, kwa sababu wana Simba ndo wanamtaka. Lakini kwa wengine wote sioni nani anakuja.
Anakuja kugombania nafasi.
Anakuja kugombea nafasi kwa sababu ile namba 10 hatari. Kuna mtu mmoja anaitwa Ino Lwemba. Wana Simba leo walikuwa wanakaa, kwa nini hajacheza, kwa nini hajacheza? Kwa hiyo ina maana uje umweke Ino Lwemba nje, umweke Mwamba wa Lusaka nje, usifanye masiara wewe. Usifanye kumtoa Mwamba wa Lusaka, Ino Lwemba, Neo Maema. Na Neo Maema sasa hivi kaamka, unaona balaa yake kila wakati anapangusa na mguu wake anaweka, kachukua hapa kaweka hapa anaweka. Kwa hiyo ina maana balaa zito.
Baada ya hapa sasa tuendelee kuamini ya kwamba Simba bingwa msimu huu.
Bila wasiwasi. We, nani alokuambia nakupa milioni 20 kama Simba hajakuwa bingwa? Kaka, nakupa milioni 20 we nyumbani kwangu unapajua kama Simba hajakuwa bingwa. Asiwe bingwa mziki huu.
Msimu huu.
Mziki huu.
Msimu huu tutoke vizuri hiyo kauli.
Msimu huu. Na wale wenzangu si umewaona tayari wamechoka, wako dhaifu la hali.
Wale wa jana.
Wale wenzangu dhaifu la hali. Ukiona wanacheza ushindi wao wakikutana na timu ndogo, wakienda mapumziko vyumbani, wakirudi timu imechoka ya wenzao, ndio watashinda hivyo. Na watu washawajua, wanawawinda sasa hivi. Ole wao, siku wataingia mkemia vyumbani kuja kupima.
Kuna watu wanapima.
Yaani wakishaingia tu vyumbani, wakitoka ndo wanawafunga mengi. Hey, lakini mwanzo hawawezi.
Kweli hilo.
Si tutaona, si unaona au wewe jana hujaona?
Watu wamesaga meno lakini bwana.
Sawa, tutakwenda mwendo huu. Mtu akiwa nyumbani kwake uingii kwake. Akiwa nyumbani kwake utaingiaje kwake? Chumba chake analinda mwenyewe. Watawapata huku huku akiwa kwao.
Shukrani sana.
Pamoja.
Tungeshinda hapa tulikuwa na alama 37. Maana yake ningeshinda michezo yangu yote, nikaingia michezo na Yanga angetushinda alama hii. Sasa hizi gap limeongezeka, atashinda alama hizi. Maana yake marefari wanatengenezea mazingira hayo, labda nyuma mwiko wachukue ubingwa, unaelewa? Kwa sababu kama mimi nafanywa madhambi kwenye box na wewe ndio mtafasiri wa sheria, mimi ninafanyaje? Sitakiwa nipewe penalty. Arajiga anatuonea. Ni mechi gani ya mwisho ambayo Arajiga, ni mechi gani ya mwisho ambayo Arajiga si amechezesha tumeshinda? Haipo. Hakuna mechi hata moja ambayo Arajiga amewahi kuchezesha kwa Simba tukashinda. Tumejitahidi sana, ni draw. Nyinyi angalieni, kaangalieni leo kuna replay, muangalie namna ambavyo matukio mengi tumeyafanya, matukio ambayo yamepelekea mimi kulalamika. Angalieni, muangalie replay, muone.
Lakini Dr. Mo, mashabiki wengi wa Simba leo wanaonekana hawajaridhishwa kabisa na kiwango cha golikipa Kasali. Pengine kwa namna ulivyomtazama.
Yes. Mamadou Kasali to me leo hakuwa bora. Hakuwa bora mchezoni Mamadou Kasali. Unanielewa vizuri. Na ukimwangalia kuna pasi mbili mkaa ambazo alichoma leo yeye na Kapombe, ilikuwa manusura ya Azam watu azibu. Kama leo Azam angekuwa na washambuliaji bora na makini, maana yake first half tungepigwa boys bao mbili kwa makosa ya golikipa Mamadou Kasali. Mwalimu Steve Barker anatakiwa aseme na Mamadou Kasali namna gani ya kuhimili michezo mikubwa na pressure kama huwa leo. Lakini ukimwangalia hata Kapombe leo ni mchezaji bora sana ambaye tunategemea kwetu, lakini leo pia hakuwa kwenye ubora huo. Ukiangalia Idi Selemani Nado, eneo ambalo kwa anacheza eneo la kushoto ndio eneo ambalo Azam ilikuwa ina uhai. Maana yake wakipata mpira kuna eneo la midfield ambako Himid Mao Mkame na Udumu au James Akamiko au Faisal Salum wanampelekea Nado. Wakimpelekea Nado manake ndio eneo peke yake ambalo inaweza kufikisha kwenye eneo la juu. Manake eneo la Kapombe lilikuwa inapaya kwa leo. Alikuwa akipanda juu anachelewa kurudi kwenye natural position kuziba nafasi. Of which hata winga wake ambaye ni Libasse Gueye alikuwa akipanda juu kwa transition, hakumbuki kurudi kuja kumsaidia nani? Shomari Kapombe. Ikawa rahisi kwa Azam kushambulia kupitia kwenye eneo la winga ya kushoto ambako Idi Selemani Nado alikuwa na hudumu. Kwa hiyo leo hata Libasse Gueye hakuwa bora kiasi hicho. Ukitizama ni mara ngapi amekanyaga kwenye 14 zone, kwenye box ni mara mbili tu. Sehemu mara ya kwanza ame attempt, mara ya pili ni ile sehemu ambayo amefanywa madhambi ya penalty, unaelewa? Lakini dakika zote 90 Libasse Gueye hajafika kwenye 14 zone, hajafika kwenye box. Sasa how can you score? Huwezi kuscore, huwezi kufunga kwa sababu hujafika kwenye box, umeelewa? Huyo ndio driver. Lakini muangalie Anicet Oura, ana drive vizuri, ana anticipate, ana dribble kuna eneo la flanks, lakini ameingia mara ngapi kwenye box? Ni mara tatu tu peke yake. Maana yake Pascal Msindo Lusajo Mwaikenda walikuwa wazuri kwenye kuzuia wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni hatari na wasumbufu kwa upande wa Yanga wa Simba Sports Club, na wakazuia wakafanikiwa. Angalia eneo la namba 10 ambalo ni eneo la creation ambako Clatous Chota Chama ndio amehudumu, limetengeneza nafasi ngapi leo? Pasi ipi ya mwisho imefika kwa Selemani Mwalimu? Off. Manake ni zero chance au zero nafasi, na ndio maana mwalimu akaamua kuliona hilo, akaamua kumtoa Clatous Chama akamuingiza Neo Maema ambaye alionekana amerudisha uhai wa ushambuliaji.
Umekionaje kiwango cha Tanzania One Aishi Manula?
Amecheza vizuri leo, nimpongeze. Ni golikipa mzuri, hata alipokuwa Simba alikuwa ni mfikiri kuwa mchuzi. Nimpongeze, ndio maana amekuwa man of the match.
Kwa kiwango ambacho mnakiona sasa hivi kwa Aishi Manula, pengine mnatamani arudi Msimbazi?
Hapana, kwa kutamani sijatamani, lakini kwa kucheza vizuri leo amecheza vizuri, nimpongeze, ni golikipa mzuri na ni Mtanzania, nimempongeza. Leo ilikuwa ni game nzuri ya Pasaka. Tumeenjoy mchezo mzuri. Azam walikuwa timu nzuri, Simba tulikuwa timu nzuri. Aliyeharibu mchezo ni Ahmed Arajiga. Mimi nimeenjoy mchezo wa mpira wa miguu. Ukiangalia hata pattern ya ushambuliaji. Hawa Florent Ibenge alikuja na triangle formula kwenye eneo la defensive midfielder. Maana yake amemtumia James Kamiko na Himid Mao Mkami juu yake akihudumu Faisal Salum Abdallah Feitoto, kitu ambacho kilipa shida eneo la defensive midfielder ya klabu ya Simba, ambako akahudumu Alassane Maodo Kante akipea na Yusufu Kagoma juu yake akicheza Clatous Chota Chama, kitu ambacho kiliwapa uhai Azam kuna maeneo mengi ya kucheza, ndio maana ikawa rahisi wao leo kushambulia muda mwingi kwenye eneo letu.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri.